Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Hongera sana, na kama vile alivyosema rais wetu Dr. Shein kwamba elimu ni moja katika kipaumbele cha nchi yetu, lakini pia kuna mambo mengine kama swala zima la kuwaingizia kipato wananchi wa jimbo lako. Je, katika masuala zima la kiuchumi vipi wewe katika jimbo lako umewasaidia vipi wananchi wako?
Kuna miradi mingine iko baadhi ya kama ujasiriamali, kama vikundi tunajaribu kuvisaidia hapa na pale, kama kuna vikundi vya kina mama, kuna vikundi vya vijana wengine. Kama juzi kuna Sharifu Musa, kama wiki moja sasa hivi Sharifu Musa pale waliandaa kikundi kama vijana. Yaani mimi nimevutiwa nao sana, vijana ambao wamesoma washamaliza wengine, lakini kazi unajua ajira hamna. Lakini wamejiunda kama vijana wafika 20 ambao wanawake na wanaume, ni mradi wa kuzoa taka. Yaani unazoa taka, kila nyumba inalipa kama 200 au 300 kwa mwezi.
Ndiyo.
Kwa hivyo mimi mwenyewe nimevutiwa na mradi ule, na nyumba nyingi ziko tayari kulipa hizo pesa. Na wale vijana wanafanya kazi vizuri, maana yake wanasafisha na nini. Kwa hivyo hata mimi nimeambia siku nikifanya nafasi nitakuja kukusaidieni tufanye kazi pamoja, kwa sababu hii kazi ni ngumu. Mtu ukimwambia nafanya kazi nazoa taka, kama anakucheka, anakuona kama kazi ambayo haina mwelekeo. Lakini kazi moja nzuri, moja ya kuanza kazi, ili ukipata uzoefu unaweza kufanya kazi nyingine yote kutoka pale. Unaweza kuendesha gari ukapata kazi huku, kwa sababu ile kwa kuanza ile kazi ya chini, lakini utaelekea juu baadaye. Kwa hivyo wameanza, nimewasaidia kama milioni 1, yani wa kununua vifaa, mapauro, mabero, manini, kila kununua. Kwa hivyo washaanza kazi. Kwa tuangalie baada ya muda mfupi tutaona manufaa yao yakoje. Ili kuna vikundi vingine pia akina mama tumesaidia, lakini pia nimeongea na benki juzi, ANB benki, nilikwenda wakaniita, wakaniambia vikundi vyako vyote vilikuwa vimesajiliwa vilete huku, afu kama utawasaidia pesa zinaitiwa benki, alafu sisi tutawakopesha zaidi, yani kama kuwasaidia zaidi. Kwa hivyo hiyo pia itatusaidia kama kikundi kipo kama hichi kikundi, tungejua zile pesa zingeingia benki, wangefungua account, alafu wangekuwa wanatumia kununua vitu, alafu na benki ingewakopesha kama pesa fulani ili waweze kuongeza mtaji wao kama kununua vitu vingine, yani mfano kama hivyo.
Ndiyo.
Kwa hivyo nitaelimisha sasa hivi vikundi vyangu vyote ambavyo vimesajiliwa, tukifanya mradi wote tujiunge na benki, tufungue account, alafu pesa tuzitie benki japo kidogo, tujue kama kuna watu 20, 30, afu wao watawasaidia pia upande wa benki kuwakopesha kama wanafanya mradi wowote manake. Kwa hivyo hiyo pia wananchi wengine wa jimbo jingine pia wajaribu pia wafungue account kupitia mwakilishi wao, mbunge wao, iwe kama guarantee, yani kuwasaidia na kuwapa guarantee ili wakikopeshwa pesa ili waweze kurejesha, sio ukopeshwe pesa alafu iwe basi.
Ndiyo.
Wa guarantee mbunge au mwakilishi awe kama anasaidia kama zile pesa zitarudi.
Uwe kama mradi.
Na mimi nasema kama utakuwa na nia nzuri au nia njema kufanya kazi, pesa hazipotei. Kwa sababu ukianza kama kuna wengine wanaanza mradi wa kuuza mandazi tuseme au chapati, lakini wanakuja juu, sio kama wanashughuli. Kuna jimboni kwangu kuna watu wanasuka mikoba, mikili, mikeka, lakini wanafaidika, wanakuja juu. Sio kama unakwenda baada ya muda fulani unakuta wamefilisika au nini. Wanaongeza mtaji wao, lakini pia hali yao ni ngumu, mtaji wao ni mdogo, lakini wanajitahidi, soko lao kubwa, unakuta vitu mpaka vinaisha, vinabidi vinafanywa harakati vya kupata sokoni kupelekwa, lakini unakuwa hamna, lakini mtaji kwa sababu kidogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Nafikiri benki ni washukuru NB kwa muonekano huu wa kunipa hii ofa hii kupeleka watu kufungua account na kuwakopesha pesa.
Asante sana mheshimiwa, lakini pia kuna swala zima la mama. Mama ni mzazi, mama ni mlezi, mama ni kiongozi. Mama ndio mtu ambaye amekusababisha kwa namna moja au nyingine umefika hapo ulipo. Na sasa hivi tunaelekea katika siku ya wanawake ambapo itaadhimishwa rasmi tarehe 8 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Wewe kama mheshimiwa umejipanga vipi katika siku hii ya wanawake au unamzungumzia vipi mwanamke?
Mimi niseme kama ulivyosema, mama ndo kila kitu. Mimi nitoe mfano wangu mmoja, mimi babangu kafariki mimi na miaka 13.
Ndiyo.
Mdogo, maana yake naweza kusema bado sijui chochote, lakini mama yangu kanilea, katuongoza, tulikuwa watatu, lakini mmoja alifariki, mwanamke aitwa Lela, tukabakia mimi na Amani wawili. Kaka yangu mmoja kanizidi mwaka mmoja mkubwa anaitwa Amani Prima Kungu na mimi Hussein. Tuko wawili upande wa mama moja baba mmoja.
Ndiyo.
Lakini upande wa mwingine baba yetu tuko kama 9 au 10, nafika 10 ndugu tofauti. Baba mmoja mama tofauti. Lakini mama yetu katulea kwa mazingira magumu.
Yaani katufundisha hivi hivi, tusifanye hivi, tusipotee, tusiingie kwenye mambo ya madawa kulevya, kwenye mambo ya ulevi, alikuwa anaogopa kwa sababu alikuwa anaona kama tutapotea, na alikuwa hatumsikilizi kwa kusema kweli, kwa sababu ile utoto najua. Lakini alikuwa anatupa kila siku mawaidha, fanyeni hivi, msifanye hivi, mimi sitaki muwe hivi, mtaharibika nyie, hamna baba, hamna hivi.
Ndio.
Yaani alikuwa anatufahamisha kila siku. Kwa kweli mpaka leo imeniingia kwa jambo zuri kama lile. Kwa hivyo mama, mimi nasema ndo nguzo.
Ndio.
Kwa mama akitaka uharibike, anaweza ukaharibika kwa sababu yeye kama hakushughulikii. Lakini mama akiwa mzuri akikuongoza, na baba pia anakuongoza vizuri kwa sababu ni msimamo, lakini mama pia ana chance kubwa ya kumlea mtoto vizuri. Kama akimuongoza vizuri, basi anaweza kufaidika zaidi, kwa sababu mama anajua changamoto nyingi kwa mtoto. Kwa mimi nasema siku duniani ya wanawake ni siku nzuri, tushirikiane nao na tuwapongeze mama zetu kama zawadi, tuwanunulie, tuwape, sio mbaya. Mimi siku yangu ya wazee duniani, jimbo langu siku zote tunafanya sherehe kwa ajili ya siku ya wazee tarehe 1 Oktoba, kwa ajili ya siku ya wazee duniani. Tunafanya, tunakula chakula nao, tunaweka kama mziki kidogo, wanafurahi wazee kuanzia miaka 70 kwenda mbele. Kwa tunapata wazee wengi kidogo tunakujumuika nao. Kwa hivyo swala hili la siku wanawake duniani ni siku muhimu pia kwa ajili ya wanawake. Lazima tuwe nao, tufurahi nao kwa siku hiyo, hasa kwa mama zetu pia.
Kuna baadhi ya watu wanaichukulia hii siku ya wanawake kama ni siku kwa ajili ya wanawake tu. Wewe kama mheshimiwa unawaambia nini watazamaji kuhusiana na siku hiyo?
Siku hiyo ni siku ya wanawake, lakini tuchukulie uzito wa fulani, uzito wa wanawake, muhimu wao. Usichukulie wanawake kama wanawake mambo fulani, mambo ambayo ile uzito wa mwanamke. Ndio maana imewekwa hiyo siku wanawake duniani, yani siku ya kuwakumbuka, kujua mambo gani waliofanya, mambo mazuri, na kuwathamini pia mama zetu au wanawake kwa mchango wao mkubwa katika jamii. Ukiangalia baba na mama, ndio baba ana kazi, lakini mama ana kazi kubwa. Ukiangalia kwanza anazaa, anahangaika kulea, mambo mengi anafanya mama kuliko baba, lakini tuwe nao kama nilivyosema, na tuwashukuru na tuwapongeze siku hiyo kwa kina mama kwa kazi yao nzuri.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.